Mtazamaji wa Global TV, nimefika eneo la Mapinga kwa Kibosha na nimekuja kwa mama ambaye kiukweli kabisa mpaka nashindwa kuzungumza, lakini ni anaumwa kweli kweli, anaumwa kweli na ni mtu unahitaji moyo mgumu kweli kweli, kusikiliza, kumwangalia, kuona jinsi anavyoteseka. Ni mwanamama ambaye hapa napozungumza na wewe ni kwamba sehemu yote karibu ya kichwa iko wazi na yuko tu nyumbani amelala, hana matibabu, hana hata shilingi 10 ya kusema inaweza ikafanya chochote. Akafika hospitali akapata matibabu, akaoshwa kidonda, akafanyiwa chochote, mpaka imefikia hatua wadudu wanatoka. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Rafael Joe. Twende tukazungumze na mama huyu ambaye yuko kitandani na anahudumiwa na binti yake mmoja. Yeye ndo anamfanyia kila kitu, huku binti huyu akiwa ana kazi, ana chochote, ameuza kila kitu amhudumie mama yake. Kwanza mama, pole sana, pole mno kwa tatizo ambalo unalo, kwa sababu yani nashindwa kusema, lakini Mungu ni unaitwa nani mama?
Asante. Naitwa Helena, Helena Toi.
Elena nani? Hebu niambie kwanza tatizo limekuanza vipi na ni nini?
Ilikuwa ni kovu la kichwani,
Ilikuwa kovu la nini? Kovu la nini?
kovu la niliungua na moto tangu mtoto mdogo. Basi kakaja kaupele, kakaja tu kaupele kakatumbuka. Kalipotumbuka sasa sio kupuuzia, nilikosa hela ya kuzunguka hospitali, nikakaa nako, napigwa power sefu, napigwa sindano, kana nyamanza. Basi kanavyo nyamanza na mimi naendelea na shughuli zangu ndogo ndogo.
Ulikuwa unapigwa pasi kwenye hospitali gani? Ulikuwa unaenda wanakuambia ni nini au walikuwa hawakupimi?
Nilikuwa nimezunguka sana, nimeanzia Mwananyamala, nimeanzia nani hapa Mapinga, nilivyoanzia Mapinga hapa basi wa kunipima. Nilivyoenda Muhimbili sasa ndo wakanipima kwamba nikachukua kile kipimo kikubwa, wakanichangia serikali, nikapima kile kipimo kikubwa kikaonekana ni kansa. Nilikuja nalia, nasema uwezo wangu kweli umekuwa kansa, nitafanya nini?
Pole, usilie mama.
Basi nimezunguka muda mrefu kwenye hospitali, nikaenda mpaka Ocean Road, wananizungusha wanazungusha, mara nikienda kwamba wananiambia kwamba mashine imekufa, sijui hatuwezi kukupika na jenereta hapo. Narudi na nauli ile sasa sina, ikabidi niache nikae tu nyumbani mpaka sasa hivi wakinisafisha huyu mtoto wanatoka funza, hata funza wenyewe nimewarekodi walivyokuwa wanatoka funza. Sasa naumia jamani, naumia serikali, naumia, naombeni msaada.
Usilie mama, usilie. Ulipofika Ocean Road uliweza kupata tiba ya mionzi?
Amna, sikupata.
Na sasa hivi ni muda gani umelala hapa chini
Huu ni mwaka wa 6.
na hicho kidonda kinazidi kukua? Tanzania wanakusikiliza, serikali inakutazama na kukusikiliza pia. Unataka nini? Nini ambacho unataka Watanzania wajikusanye wanapoweza, wawe na 500, wawe na 100, wawe na 200, na pia hata kwa upande wa serikali, nini ambacho unakihitaji?
Nahitaji matibabu, Na hali ya nyumbani, maana huyu mtoto amekaa ameuza cherehani, hatuna kitu, tunaombaomba tu mitaani.
Na hapa mnapokaa ni kwenu au mmepanga?
Nimepanga na sasa kodi ya kesho wameniambia nitoke, mwezi umeisha.
Na kodi ni shilingi ngapi?
Kodi ni 25,000
Aha. Na unalipa kila mwezi?
Kila mwezi. Nilipoingia ndo nililipa miezi 3.
Aha. Kwa unatakiwa angalau ulipe tena miezi mitatu mingine. Pole sana.
Asante. Naona jinsi nilivyo, hata kichwa, miguu yote imeparalaizi, kichwa sina pa kulalia, yaani nahangaika usiku kucha. Sasa huyu mtoto kuninyanyua tena akiwa peke yake, nahitaji hata pampasi.
Kwa ina maana unalala bila pampers wala kuvaa chochote.
Nikinani namuita ananinyanyua, sasa nguvu zimeshaisha, maana ni mtoto mdogo.
Pole sana. Kwa hiyo kumbe unahitaji hata kama kunawezekana kile kiti cha kukaa cha chooni kingeweza kukusaidia.
Sana sana.
Sawa. Pole sana. Nafikiri watu wamekusikia, wamekutazama na wameona jinsi gani unavyoteseka, lakini kubwa zaidi huyu binti mdogo anavyoteseka na wewe katika umri wake.
Sana wadudu wanavyowatoa wadudu, amewarekodi hata kwenye picha wapo.
Tawaona. Pole sana.
Asante.
Mungu atakusaidia, Watanzania wataona, viongozi wetu wataona, watakutoa hapa ulipo uweze kupata matibabu.
Asante, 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 nashukuru.
Pole sana mama. Usilie. Kwa hiyo mara nyingi mama unalala umelalia kichogo tu.
Chogoo alafu na hapa kidevu hapa nalalia hivi
Unaweza kulalia kidevu.
kidevu hiki hapa
Pole sana.
huku, si unapaona mwenyewe.
Napaona, nipaona mama. Pole.
Angalau wanaweza wakasema umeongopa,
Pole.
umepaona mwenyewe jinsi palivyo.
Pole sana. Usilie mama, usilie. Usilie. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, sasa hivi tutaenda kuzungumza na mtoto wa Mama Mandela. Yeye ataweza kwenda kutuelezea jinsi anavyoteseka na mama yake, jinsi anavyohangaika na mama yake, kama alivyoeleza hapo awali kwamba alikuwa na cherehani ameuza, ambayo cherehani alikuwa anaweza kumpatia chochote, akashona vinguo vile vitatu akamsaidia mama yake. Kwa hiyo sasa hivi yuko nyumbani na mama yake ndiyo anamtegemea kwa kila kitu. Dada, habari?
Salama,
Pole kwanza kwa kuuguza, lakini hongera sana kwa kumwangalia mama kwa bega kwa bega.
asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseline Eliasi, ni mtoto wa pili kuzaliwa. Tumezaliwa watatu, lakini mimi ndo mtoto wa kike peke yangu, na mimi ndo nimebaki na mama ambaye ndo anahudumia kwa kila kitu mpaka leo. Mwaka ni mwaka wa 6 sasa.
Hebu tuelezee kidogo changamoto ambazo unakutana nazo na unahitaji angalau wa Tanzania. Kuna dada zako wapo, kuna kaka zako, wote wanaweza kukusaidia, ambapo Tanzania sisi kwetu kwa pamoja wote ni wamoja.
Changamoto ambazo nazokutana nazo kiukweli ni nyingi, kama mnavyomuona mgonjwa jinsi alivyo, hanyanyuki, amekaa, akiwa amelala ni amelala, wa kugeuza hapo hapo, na isitoshe hata kujisaidia ni anatakiwa pia ajisaidie, lakini kujisaidia inabidi sasa nimnyanyue, sina pampasi, At least nilikuwa na kazi, nilikuwa nashona, lakini nimefikia stage sasa kutokana na ugonjwa aliokuwa nao na ni wa muda mrefu, pesa sina, nimeuza cherehani. Kwa sina uwezo wowote wa kusema kwamba naweza nikanunua nani pampers za kumvalisha, sina. Na kuna muda mwingine pia hata na chakula inakuwa ni shida kusema ukweli, kutokana na hali ambayo ipo.
Pole sana, pole sana.
Asante.
Unaweza sasa ukataja namba ya simu ambayo Tanzania wataweza kutuma chochote ambacho kinaweza kumsaidia mama kuanzia hospitali, lakini pia inawezekana madokta wako kupigia kwa ushauri au hata watu wa serikali.
Sawa. Kwa namba za simu ni 0713 37 36 07.
Rudia tena.
0713 36 07.
Kwa majina ni nani natokea?
Kwa majina anatokea mama Helena Toi.
Nani?
Helena Toi.
Elena Toi.
Nahitaji mnisaidie kutokana na hali ya mama jinsi ilivyo. Sio hivyo tu, yani inanipa changamoto hata na kwenye kumsafisha. Kidonda kutoka kimeshakaa muda mrefu kinatoa funza. Kwa nashindwa hata na mimi pia kukaa naye nyumbani, sina amani, sina raha. Anapokosa yeye raha na mimi pia nakosa raha. Kwa serikali naomba mnisikie, madokta, ndugu jamaa na marafiki, kokote mliko mnisaidie mamangu aweze kupata matibabu apone.
Pole sana Elena, pole sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuona hali halisi ya Mama Mandela. Hakika inaumiza mno, na huwezi kuamini kwamba kuna maisha binadamu wanaishi katika wakati mgumu namna hii, wakati wa maumivu na mateso yaliyopitiliza. Mi naomba shime wa Tanzania jamani, tulicho nacho, una Pampers, una chochote, kuna vyoo vile vya kukaa vya wagonjwa, kama mtu anacho tuweze kusaidia, ili tuweze kumsaidia huyu binti ambaye anateseka na mama yake, angalau vitu vingine tumsaidie kumpunguzia. Yeye ndo anakaa hapa na mama, yeye ndo atafute chochote, yeye ndo aombe huku na huku ili mama apate chakula. Lakini pia shime kwa hospitali yangu, hospitali yangu nzuri kabisa ya saratani, taasisi ya saratani hapa Tanzania, Ocean Road, iweze basi kumsaidia mama huyu kwa kina, kumwangalia kwa sababu anateseka kweli kweli, na matibabu ambayo au huduma anayompa binti huyu bado sio huduma stahiki. Ana robes, ana chochote, ana juso, ana yani chochote, na fikiria mpaka wadudu wameanza kutoka. Basi namba zinapita hapo chini, naomba ulichonacho haijawahi kutimia 1000 bila shilingi moja. Basi tuungane kwa pamoja tumsaidie Mama Mandela angalau aweze kupata aweni. Ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Rafael Joe. Endelea kutazama Global TV.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.